Wa sasa ni uchaguzi wa kulinda heshima ya mji wetu wa Kigoma. Mji huu kamwe hauwezi kuongozwa na mwakilishi asiyejua uongozi. Mji huu kamwe hauwezi kuongozwa na mwakilishi asiyokuwa na ufahamu wa kazi ya mbunge. Uchaguzi huu una maana ya kulinda heshima ya mkoa wetu. Mkoa wetu ni maskini, hauhitaji machawa, unahitaji wapambanaji wa kwenda bungeni kuiwajibisha serikali kusimamia maendeleo na maslahi ya wananchi. Uchaguzi huu una maana ya kulinda heshima ya kiongozi wetu. Uchaguzi huu una maana kubwa sana. Heshima ya Zitto kuipigania Kigoma lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote. Zitto amekuwa mtetezi wa Kigoma, leo Kigoma tunaheshimika. Zitto amekuwa mpambanaji wa maendeleo ya Kigoma, leo mnaona SGR iko hapo. Najua SGR ilikuwa inapelekwa Mwanza tu na Isaka. Aliyesimama bungeni kuihoji serikali, kwa nini mnapeleka SGR Mwanza tu, mnapeleka SGR Isaka tu, mnaacha kupeleka SGR Kigoma ambapo tuna bandari ambayo asilimia 40 ya mizigo inayopita bandari ya Dar es Salaam inatumia reli ya kati kwenda Kongo na Burundi. Akawapa somo, akawapiga somo, serikali ikaelewa. Wameanza kutengeneza SGR loti 6. Wanaongea wanajisifu SGR, lakini Kigoma kulikuwa hakuna SGR. Kigoma ni maskini. Ili tupige hatua tunahitaji mzunguko wa kiuchumi, mzunguko wa shughuli za kiuchumi. Kichwa chake kinalala kinaiwaza Kigoma. Kichwa chake kinalala kinawaza maendeleo ya Kigoma, ili kuleta miradi itakayochagiza shughuli za kiuchumi Kigoma. Mama zetu muwe na fedha, muwe na shughuli za kujiingizia kipato. Baba zetu muwe na fedha, fedha ziwepo. Watoto wetu vijana wasikimbie mji wetu, wabaki wanajenga mji wetu. Mradi wa bonde la Mto Liche ameupigania akiwa mbunge 2015 2020. Walivyoingia Chama cha Mapinduzi wakasahau kabisa mradi unaenda kuangamia. Zitto ataufufua mradi wa bonde la Mto Liche. Barabara zilijengwa, barabara mnafahamu, na sisi tuna gazeti. Kama kuna mtu analikumbuka lile la gazeti la mwaka 2020, kama kuna mtu analo, soma lile gazeti. Miradi yote ambayo ilitekelezwa baada ya Chama cha Mapinduzi kuingia ni miradi ambayo tuliiacha katika mstari na kuendelea kutekelezwa. Hata tungekuwa hatuna mtu yoyote ingetekelezwa kwa sababu ilikuwa tayari imeshaanzwa. Na barabara ya Posta Bangwe, barabara kupitia Rutale kule, ile barabara ni nguvu ya Zitto kupitia mradi wa World Bank, na ni barabara imeanza kujengwa awamu ya pili. Ukisoma gazeti utaiona. Ndugu wana Bangwe, Zitto amekuwa sauti ya kuiwajibisha serikali akiwa bungeni, akisimama wote wanasema kaeni kimya tumsikie. Zitto sio mgonga meza. Zitto sio mgonga meza kama wabunge wa chama kingine.
Wanawashangaa wabunge ambao wanagonga meza sana bungeni na sehemu tofauti tofauti. Adela, hata mimi nitagonga meza kwa sababu moja, vitu vingi vinaamuliwa na chama.
Nampeleka mgonga meza? Nampeleka mgonga meza? Mnapeleka mambo ya chama au mnataka mbunge wa kupeleka mambo ya wananchi? Mkitaka mbunge wa kubeba mambo ya wananchi ni mkitaka mbunge wa kupiga meza kwa mambo ya chama, huyo najua nini. Kigoma hatupeleki wagonga meza. Kigoma tunapeleka wapambanaji. Zitto ni mpambanaji. Amekuwa mpambanaji wa kuwatetea wavuvi mliochomoa nyavu zenu. Amekuwa mpambanaji wa kuwapigania changamoto za ardhi. Hapa kweni Bangwe, maeneo yenu yameporwa, hamlipi fidia, watu wanachukua maeneo yenu, mmekaa kama mayatima kwa sababu diwani, mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi hawawezi kuongea, wameufuata, ni mabubu. Pelekeni viongozi imara. Pelekeni wa Bangwe akawapiganie na kuwasemea. Mpelekeni Zitto Zuberi Kabwe akawapiganie na kuwasemea. Ubunge sio kazi ya kila mtu kwamba anaweza kuwa mbunge. Kuna watu wamezaliwa na vipawa vya kuongoza. Kuna watu wamezaliwa na vipawa vya kuimba, waimbe tuburudike. Ubunge ni kazi wanayo, ni kazi ya wanaoijua kazi, na Zitto Zuberi Kabwe anaijua kazi. Ubunge ni kazi ya kupigania maslahi ya wananchi, na Zitto Zuberi Kabwe kazi hiyo vizuri. Ubunge ni kazi ya kusoma, kutafiti masuala ya wananchi. Ni kazi ya kusoma na kuangalia kila kinachopitishwa na serikali, mambo ya miswada, sheria. Sasa mmesikia sehemu sehemu, mimi sijui kuhusu masuala ya miswada, wenyewe mnajua mambo ya miswada namna alivyokuwa. DJ, vipi wewe?
Kuna kitu kinaitwa mswada. Mswada ni nini? Mswada ni kama tuseme ni nini? Ni sawa na Usituangushe bana, ni mbunge. Nakwambia sasa ndio nataka nikwambie tafsiri ya neno mswada. Upande wako sasa. Huku ni sawa na sijui tuseme ni maoni, sijui tuseme ni kwa sababu ni
Maoni au
kwa kifupi ni kwamba haya mambo ya mswada na nini haya sio muhimu sana.
Sio muhimu sana DJ, acha. Sio mambo ya muhimu sana mambo ya miswada. Tuwapeleke viongozi ambao wanajua kazi ya ubunge. Naombeni watu wa Bangwe, hili sio swala la kusema mimi ni CCM, mimi ni nani. Hili ni swala la kulinda heshima ya mji wetu, na sote kwa pamoja tuna wajibu wa kulinda heshima ya mji wetu.